Naam.
Mbona kicheko?
Nimefurahi kwa sababu Mashujaa walitaka kutukazia, lakini hii Yanga hatuwezi kufungwa na Waha. Unajua hatuwezi kufungwa na watu ambao wanakula mijebuka sio. Kwa hiyo kitu ambacho tumekionyesha hususan kwa Mudathir Yahya basi kaonyesha kwamba yeye nyumbani ni nyumbani, hapa hata kama tukizima taa hivi yeye anafunga. Kwa hiyo jambo ambalo limetokea, of course tumepata pointi 3, mechi imekuwa ni ngumu sana, lakini angalau tumepata pointi 3, ndio maana nakuwa nina furaha. Ya safari ya Mbeya kidogo imekuwa nyepesi. Maana tungesuluhu hapa afu tunaenda ugenini ingekuwa kidogo safari inakuwa ni ngumu, lakini tumeshinda hapa, basi kesho inshallah Mungu anapenda tunakutana Mbeya, mambo yanakuwa kama kawaida.
Mechi mbili mfululizo dakika za jioni mwananchi ndo anachukua alama zake.
Ili uwe bingwa ni lazima upate matokeo ya pointi 3. Haijalishi utapata kipindi cha kwanza au kipindi cha pili, lakini maadamu unapata pointi 3 basi. Kwa hiyo timu ambazo tunakutana nazo sasa hivi wanatukamia. Yaani ukiangalia Mashujaa wakicheza na Simba, ukiangalia Mashujaa walivyokuja kucheza na sisi, unaona kabisa kuna namna ambavyo wanajitoa sana, lakini mwisho wa siku maji na mafuta lazima maji na mafuta lazima ajitenge. Kwa hiyo jioni lakini tumeondoka na point 3, na ndivyo ambavyo timu kubwa nyingi duniani zinafanya. Unaweza kama mechi ikawa ni ngumu, lakini dakika za jioni mtu akaenda akapata ushindi. Tunaangalia hata Arsenal, unaona kuna mechi ambazo anafunga dakika za jioni kabisa, kiungo wao Rice anawainua mashabiki. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kitu ambacho vinatokea mara nyingi sana katika football.
Kiungo wenu tena Mudathir anadhihirisha kwamba yeye hapa ni nyumbani. Hapa ndipo ambapo alitokea kabla hajaenda Young Africans.
Yes. Ndio maana nikasema kwa uwanja huu wa Chamazi hata akizima taa giza nene, Mudathir anakuweka kambani. Mudathir yuko hapa miaka na miaka tangia mdogo, anatoka Zanzibar anakuja hapa, amekuwa katika academy ya Azam hapa, amepandishwa timu kubwa, amecheza kwa mafanikio makubwa mpaka anakuja kuondoka. Kwa hiyo umwambii chochote kuhusu hapa, anajua kona zote. Kwa hiyo ni moja advantage kubwa sana ambayo imetupa, na tunaona wachezaji wengi sana tunapoenda sehemu kama na uzoefu na ule uwanja, inakuwa ni nafasi kubwa sana kwa sisi kupata matokeo. Kwa hiyo credit kwake na kuendelea kutupa tabasamu wananchi, kwa sababu ilifika muda ukiangalia ile moja moja, kila ukimwangalia shabiki mwenzio unaona kama tayari kakata tamaa. Ni watu wa mpira. Yes, mtu wa mpira wachache sana ndio wanaelewa kwamba aishi mpaka aishi, lakini wengi wanakwambia basi Mashujaa jinsi ambavyo wanacheza. Of course walitupa mechi kubwa sana baada ya kuondoka kwa Aucho katikati, umeona kuna pengo fulani liliongezeka, lakini so far walioingia walifanya kazi yao, lakini bado tunaangalia muhimili wa Yanga ni Aucho. Khalid Aucho anakaba sana, lakini namna ambavyo viungo wa kina Balama, viungo wa Mashujaa walivyokuwa wanacheza, walikuwa wako free sana, walikuwa hampati mtu ambaye anaweza kuwakaba kuanzia box la wapinzani mpaka box la. Kwa hiyo kwetu sisi box to box the tank Aucho ni muhimili mkubwa sana kwa Yanga. Kwa hiyo sipendi kumlaumu mwalimu kwa nini kafanya zile hesabu, pengine kuna kitu kakiona. Maadamu kapata ushindi basi bado tunamhesabia mwalimu Gamondi ni shujaa wa game.
Bana Augustine Okrah nafasi aliyopata ya kucheza dakika chache, umeonaje?
Yes. Ana balaa. Ana balaa, tunamuita Osman sasa hivi kwa kile kinyago alichokivaa.
Osimhen.
Yes,
Naye ni Mnigeria?
yeye ni Mgana.
Ni Mghana, yes.
Yes, ni Mgana. Kwa hiyo kuna kitu anaweza kutupa kwa sababu kuna nafasi ambazo alijaribu kutengeneza, tumeona Musonda alichelewa, lakini yeye mwenyewe kuna mashuti ambayo aliyapiga, ametoka kwenye majeraha. Ni mtu ambaye anaingia kwenye box la wapinzani, ni mtu ambaye anaweza kucheza kushoto na kulia, ana advantage kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Augustine Okrah pamoja na Guede ni watu ambao wamekuja kuongeza nguvu sana eneo letu la ushambuliaji.
Lakini Guede bado kama watu wanatamani kuona goli lake.
Yaani mimi Guede hata asipofunga goli naridhika anavyocheza, kwa sababu Guede anawapa space sana wakina Max, anawapa space sana wakina Pacome, anawapa space sana wakina Mzize. Ni vile tu bado chemistry haijakaa vizuri na match fitness, lakini kwangu mimi Guede ni usajili bora ambao tumeufanya katika nchi hii, na ukitaka kuliamini hilo subiria Guede. Umeona kuna nafasi ambazo anazitengeneza anakosa tu yani kuconvert ile nafasi kuwa assist kwa yule ambaye anampa, anakosa. Lakini miaka ambavyo siku inavyozidi kuja na miaka ambavyo inazidi kuja ukianza katika msimu huu na msimu unaokuja, Guede anakuja kuwa striker hatari sana pale Yanga. Sisi tumesajili mshambuliaji, hatujasajili mmaliziaji. Ukimwangalia Harry Kane utamuona Harry Kane fulani, kwa sababu ni watu ambao wanaweza kushuka kama namba 10, ni watu ambao wanaweza kwenda kushambulia, kuna mashuti ambayo alikuwa anayapiga. Kwa hiyo ana kila sifa ya washambuliaji waliokuwa nao. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado Guede ni mtu ambaye anaenda kutupa furaha wana Yanga. Ni jambo tu la muda.
Shukrani sana.
Poa poa, tukutane Mbeya mapema.